Kwingineko, mwanafunzi wa kidato cha pili anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Bungoma baada ya babake kudaiwa kumpiga na kisha kumchoma kwa kutumia asidi. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 22 anadaiwa kuchomwa miguuni baada ya kukosa kuhudhuria masomo kwa siku 3. Anadai kuwa alikuwa amekwenda kutafuta ajira kwenye shamba la jirani yao ili aweze kupata fedha za kununua mkoba wa kubebea vitabu vyake. Kijana anasema kuwa hana mkoba kutokana na umaskini wa familia yake, ila alishangazwa babake alipomfumania na kumpiga na kisha kumwagia asidi miguuni. Kutokana na hali hiyo, miguu yake imechomeka sana huku babake akitoweka baada ya kitendo hicho. Muuguzi katika hospitali hiyo anasema kuwa mvulana huyo anasubiri kufanyiwa upasuaji.
Alikuwa nalima mashimo ya ndizi kibarua. Au baba alinikujia nyuma, sikujua kama amekuja, alikuwa ananifinya huku chini hapa, ananipiga mangumi mangumi kwa mbavu.
So he is having septic wounds, and we have prepared him for theater to be done debridement. So far he is in pain and he is very much stressed, but we are caring for him very well.